Maisha ya kifahari, mapenzi yenye shauku na kila kitu anachoweza kutamani kiko mikononi mwake, lakini kila zawadi inakuja na siri na kila kumbatio linaweza kuficha usaliti. Anapokimbilia upendo anaoupigania, kivuli cha hatari kinakaribia hatua kwa hatua. Sasa moyo wake unataka zaidi, lakini akili yake inajiuliza, je, hii ni hadithi ya mapenzi yasiyo na kikomo au ni mtego uliofunikwa kwa shauku?
Napenda kuanza movie yetu, ila kabla sijaanza, nakutakia siku njema wewe pamoja na uwapendao, na waombea siku yenu iwe ya furaha zaidi, na bila kupoteza muda tuweze kuianza.
Muda mfupi kabla ya harusi yao, Laura na Massimo wanakutwa wakifanya tendo la faragha na rafiki wa Laura aitwaye Olga. Mara moja anawakemea akisema bwana harusi kumuona bibi harusi kabla ya ndoa inaleta nuksi, na anamwambia Massimo aondoke. Naye anakubali bila kupinga na kuondoka, huku akitania kwamba anaweza kujiunga nao wakati mwingine. Baada ya Massimo kuondoka, Olga anamuuliza Laura kama alimwambia kuhusu mtoto, lakini Laura anasema hana mpango wa kumwambia kwamba alipoteza mimba ndani ya handaki ambako karibu afe kwa sababu mambo yangeanzisha vita. Anasema huo ndio uamuzi mgumu zaidi wa maisha yake, lakini Olga anamfariji akisema Laura ndiye mwanamke jasiri zaidi anayemjua na hayupo peke yake. Wanainuka na kuanza kujiandaa kwa sherehe ya harusi. Massimo na Laura wanafunga ndoa katika sherehe maridadi mbele ya marafiki na familia ya Mafia, kisha wanaenda fungate na kutumia muda mzuri pamoja. Siku moja wanaporudi kutoka matembezi, wanawakuta Olga na Dominico wakiwa wakicheza. Tuandike kwenye comment movie yako pendwa, ile iliyokufanya ucheke, ulie au hata kusahau muda. Kumbuka hii unayoangalia sasa pia ilichaguliwa na mtazamaji kama wewe, na ya kwako inaweza kuwa inayofuata. Mapenzi. Laura anasema atalazimika kusafisha kila kitu, huku Massimo akimwambia Dominico amfuate kwa sababu wana kazi ya kufanya. Massimo anamwambia Laura na Olga kuwa amepanga safari kwao, jambo linalomkasirisha Laura kwa sababu anaona Massimo anamdhibiti sana. Wanabishana kwa muda mfupi, lakini Massimo anaondoka bila kumjali sana. Baadaye Olga na Laura wanaenda kula chakula cha mchana na Laura anaonyesha wasiwasi kama alizidisha, lakini Olga anamwambia ni kawaida na anamshauri kumtumia Massimo vibaya akirudi kama njia ya kufidia. Laura anakubaliana na ushauri huo na usiku huo anapatana na Massimo. Asubuhi Massimo anaamka mapema na kuondoka licha ya jitihada za Laura kumbaki, akisema ana kazi nyingi kwa kuwa maisha ya kawaida yamerudi. Laura na Olga wanatumia siku kwenye pwani wakikumbuka walipokutana walipokuwa wagonjwa na kuwa marafiki wa karibu. Laura anasema bora tu waendelee kuwa pamoja, kila kitu kitakuwa sawa. Wanakwenda kula tena, lakini Massimo anawasili na anawaambia warudi naye nyumbani bila hata kuwapa nafasi ya kumaliza chakula. Baadaye Laura akiwa amesimama kwenye balkoni, Massimo anamfuata na kumwambia hajawahi kufikiria kwamba walianza vibaya kwa sababu alimteka nyara, jambo linaloumiza na mwishowe akampenda. Lakini hawezi kuwadhibiti watu, hasa yeye kwa sababu yeye ni mke wake na sio mfanyakazi. Massimo anajaribu kusema ni kwa ajili ya ulinzi, lakini Laura anamkatiza akisema sio ulinzi bali gereza na hawezi kuvumilia. Akiwa amekasirika anaelekea kwenye gari, lakini Massimo anakubali kwa sauti ya chini akisema yeye ni mtu aliyeharibika. Baada ya muda Laura anasimama kwenye bustani yao na mwanaume anakaribia akijitambulisha kama mfanyakazi mpya wa bustani aitwaye Nacho na kumuuliza kama yeye ndiye mke wa Massimo. Anamuuliza asili yake na Nacho anasema ana mizizi ya Kihispania, jambo linaloeleza kwa nini hasikii kama Muitaliano na kwa nini ameanza kazi hivi karibuni. Nacho anamwambia hataki kupoteza muda wake, lakini Laura anasema yeye hana cha kufanya ila kuwa mke, kwa hiyo hatakuwa na tatizo akiongea naye. Laura anafikiri ni jambo la kusikitisha, lakini Nacho anamwambia anakosea kwa sababu kuwa mke mwema ni kazi ngumu zaidi duniani na yeye ni hodari hata bila kufanya kitu. Wanapokuwa wakiongea, mtu anamuita Laura na Nacho anaondoka akisema atamletea maua baadaye. Katika sherehe ya Krismasi, Massimo anamletea Laura zawadi ya kampuni ya nguo na kumwambia anajua anapenda kufanya kazi, kwa hiyo anataka awe huru. Laura anafurahi sana na kuahidi kumpa zawadi atakayopenda. Wakati huo huo, Dominico anamvisha pete Olga na kumtaka aolewe naye, naye anakubali na wanasherehekea uchumba wao. Usiku huo, baada ya Massimo na Laura kutumia muda wa mapenzi pamoja, Laura anamshukuru kwa kumwalika mama yake na baba yake kwenye sherehe, kisha anamuuliza kama anamkumbuka familia yake kwa kuwa sasa amebaki na Dominico pekee na hata Mario ameondoka kazini. Massimo anamwambia uamuzi wa kuondoka ulikuwa wa Mario mwenyewe kwa sababu alijilaumu kwa yaliyomtokea Laura. Laura anasema anaona Massimo yuko mpweke, lakini anajibu kwamba ana kaka mmoja na ingekuwa bora kama asingekuwa na yeyote. Laura anakasirika na kumuuliza kwa nini hakumwambia mapema, lakini Massimo anaondoka bila maelezo. Laura na Olga wanaenda kununua Magauni ya kuvaa kwenye sherehe na wanapokelewa na msichana aitwaye Emily anayewaambia watazungumza kuhusu biashara baada ya mwaka mpya. Lakini kwa sasa jukumu lake ni kuwafanya waonekane wazuri. Baada ya kujaribu magauni mengi wanaamua kuchukua yale waliochagua na kuondoka. Wakirudi, Olga anamuuliza Laura nini kinaendelea, lakini Laura anasema amechoshwa na Massimo na hataki kuzungumza kwa sasa. Kwenye sherehe Laura anakaa na Massimo lakini yeye anaendelea kuzungumza na washirika wake wa kazi. Laura anasema hafurahii na anataka kuondoka, lakini Massimo anakasirika na kumwambia haoni yuko katikati ya mazungumzo, kisha anaongeza kuwa ana mtu mmoja tu wa mwisho kuzungumza naye na atajitahidi kuwa wa haraka. Laura anamuuliza kama mazungumzo yote hayo ni muhimu zaidi kuliko yeye, lakini Massimo anaondoka tena bila kusema kitu. Laura anapobaki peke yake mezani, wazazi wake wanamkaribia na kumwambia wanafurahia ndoa yake. Anauliza siri ya ndoa yenye furaha na mama yake anasema ndoa ni swala la kuvumiliana na kujitoa. Baadaye Laura anacheza peke yake anapomuona Massimo amesimama juu ya ngazi akiwa na mpenzi wake wa zamani Anna. Laura anawafuata na baada ya kuzunguka kwenye korido ndefu anawakuta wakifanya mapenzi chumbani. Tuandike kwenye comment movie yako pendwa, ile iliyokufanya ucheke, ulie au hata kusahau muda. Kumbuka hii unayoangalia sasa pia ilichaguliwa na mtazamaji kama wewe, na ya kwako inaweza kuwa inayofuata. Anaumia sana na anakimbia nje ya ukumbi, anatembea katikati ya barabara wakati gari linasimama na Nacho anatoka. Anamuuliza kama yuko sawa, lakini Laura anasema anataka aondoke naye. Wanapoendesha anamuomba asimamishe gari na kushuka. Laura anasema ni mjinga na anatamani aende mahali ambapo hatarudi tena. Nacho anamwambia anaondoka kwenda nyumbani kwake baada ya saa chache na anaweza kumchukua kama anataka kuwa peke yake na kufikiria. Laura anakubali na kumtumia mama yake ujumbe akisema alikuwa sahihi kuhusu Massimo na hataki tena kumuona. Anasema anaenda mahali fulani lakini atawasiliana naye baada ya siku chache, kisha anatupa simu yake na kumwambia Nacho ampeleke mbali. Nacho anampeleka Laura kwenye nyumba ya ufukweni na kuhakikisha anamtunza vizuri. Wanapokula anamwambia amempikia chakula cha familia yake na nyumba hiyo ni ya baba yake na ana dada aitwaye Amelia atakayewatembelea baadaye. Laura anakutana na Amelia na wote wanakwenda ufukweni ambapo Amelia anamwambia Nacho ni kaka mzuri na angependa aishi na mwanamke mzuri kama Laura. Lakini Laura anasema maisha yake ni magumu sana kwa sasa. Baadaye Laura na Nacho wanaangalia sinema pamoja na Laura anakiri anamkumbuka Massimo, lakini Nacho anamwambia alijipendekeza kwa mwanaume mbaya na kama kweli alimkosea basi ni mjinga kwa sababu asingemsaliti mwanamke kama yeye. Siku zinazofuata wanatumia muda wote pamoja wakifanya mambo tofauti. Muda si mrefu Laura anaota ndoto za kuwa na ukaribu na Nacho lakini hamwambii. Siku moja wanapoogelea pamoja wanashirikiana busu lakini hawaendelei zaidi. Upande wa pili Massimo yupo nyumbani mama yake Laura anapomjia na kumpiga kofi usoni. Massimo anasema hajui Laura aliko, lakini rafiki yake Laura anasema aliondoka na ujumbe kuwa kuna sababu kubwa ya kuondoka. Massimo anapandwa na hasira na kuwaambia wanaume wake wamtafute Laura. Baadaye anakutana na Anna na kumwambia anajua alihusika kwenye kutoweka kwake, lakini Anna anamshawishi kwamba atakuwa na furaha tu na Msisilian. Massimo anakataa na kusema atapata adhabu anayostahili. Baadaye Anna anamzungumzia mtu anayeonekana kama Massimo na kufichua ni kaka yake pacha Adriano. Anasema yeye na Adriano walipanga njama ya kumtoa Laura ili wamwondoe mbali na Massimo, lakini sasa wanahisi mpango unaweza kushindikana kwa sababu Massimo anashuku ushiriki wao. Baada ya siku chache Nacho anamwambia Laura kwamba wanakwenda kukutana na baba yake na Massimo atakuwepo. Laura anachanganyikiwa na kumhoji kwa hasira kwa kuwa tayari alikuwa na shaka kuhusu mfanyakazi wa bustani kuishi maisha ya kifahari. Nacho anakiri yeye ni mwana wa mkuu wa mafia wa eneo hilo ambaye pia ndiye mpinzani mkubwa wa Massimo. Laura anamuuliza kama alimleta hapo kwa amri za baba yake, lakini Nacho anasema alichagua mwenyewe na hata kama isingetokea angepata njia ya kuwa naye. Baada ya hapo wanaelekea kwa baba yake Nacho, lakini mlinzi anasema Nacho pekee ndiye anaweza kuingia ndani. Massimo anabishana na baba yake Nacho kuhusu biashara kwa sababu baba huyo anamtishia kumchukua ufalme kwa kuwa hajaridhika na upanuzi wake. Katika mazungumzo anamwambia Laura yuko salama mikononi mwa familia yao, jambo linalomfanya Nacho atambue amemwacha mahali pasipofaa. Wakati huo Laura anachukuliwa hadi kwenye gala na anajua Massimo ana pacha na ndiye aliyemwona na Anna. Muda mfupi baadaye Massimo na Nacho wanafika kumwokoa, lakini Adriano anamwekea bunduki kichwani akidai Massimo akabidhi himaya yote, vinginevyo atamchukua Laura. Laura anamsukuma Adriano na kukimbilia Massimo, lakini Anna anamfiatulia risasi mgongoni. Nacho naye anamshambulia Anna kwa bunduki.
Adriano anavuta bastola lakini Massimo anamfiatulia begani, kisha anakimbilia kumshika Laura mikononi mwake akiwa amejeruhiwa na filamu inaishia.
Unataka kuclick ili kuondoka, ila na kuomba uweze kunipatia sekunde yako moja. Imenichukua masaa 5 kutafuta movie, imenichukua masaa 6 kuweza kutengeneza script na imenichukua masaa 7 kuweza kuandaa video nzima na MB za kutosha ili kukufikia wewe kuenjoy. Ila nachokuomba ni kuweza kubonyeza kitufe cha subscribe, haito kugharimu gharama yoyote, hautopungukiwa na chochote, ila zaidi utaweza kupata furaha kwa sababu nita-upload movie ambayo utaitaka kwenye comment section. So please subscribe.